Mwache huyu kijana mdogo, uongo kweli? Ana miaka 30, mimi na miaka 45. Sasa wewe na mimi tukikutana, nani ataonekana mzee? Nataka mnielewe, sina nia ya kumdhalilisha wala nini, nataka nijenge hoja yangu na mnisikilize kwa makini. Vijana wetu wengi, nilikuwa kijiji kinaitwa kijiji gani tulienda pale Kyela, wapi kule tulikokutana rafiki yako mliyesoma naye chuo Mafinga. Kijana mdogo ana miaka 25, baba yake amemsomesha akiwa na matumaini kwamba huyu mtoto wangu atatoka hapa aende akawe mtu fulani abadilishe maisha yake. Amemaliza chuo, hana kazi, anakunywa pombe. Simama hapa, sijamaliza, nitamaliza na wewe. Anakunywa pombe, amezeeka kabla ya umri wake. Unanielewa vizuri? Kijana mdogo mdogo kabisa. Nchi yetu inaumiza vijana wetu, hatuna viwanda, hatuna sehemu za watu kufanya kazi. Kwenye kiwanda ndio mtu mwenye digrii kubwa atafanya kazi na asiye hata kuwa na elimu atafanya kazi, kwa sababu kiwandani anafanya kazi injinia na mama ntilie atakuwepo kuuza pale chakula. Tunaelewana vizuri? Kwa kiwanda kinaajiri kuanzia mwenye elimu mpaka asiyekuwa na elimu. Kiwandani utakuta wanaopakia maboksi, utakuta na wanaokaa ofisini. Kwa kila mtu kiwandani anapata kazi. Sasa shehe wangu, serikali yenu mwaka huu imeagiza magunia ya kubebea korosho zaidi ya gunia milioni 1 kutoka India na Indonesia. Ukienda hapo Lindi, Mwalimu Nyerere aliacha mashamba 17 ya mkonge. Ukienda Mtwara pale kinapojengwa kiwanda cha Dangote, Mwalimu aliacha mashamba ya korosho ya nini ya mkonge pale. Ukienda Tanga ilikuwa ni eneo la kulima mashamba ya nini ya katani, na katani ndio inatoa nini hizo nyuzi za kufuma magunia. Sasa niulize, hapo tungekuwa na viwanda vya kutengeneza magunia, hawa vijana si wangekuwa viwandani wanafanya kazi? Wengine wangekuwa kwenye mashamba, wengine wangekuwa kwenye viwanda wanafanya kazi, wasingekuwa wanaishi kwa kuhangaika na beti, si Yanga amefunga, si mkeka umetiki, si nini, hadi polisi wanakaa pale wanasubiria mikeka kwa sababu maisha ni mabaya. Tunaelewana vizuri? Nakushukuru sana, nakushukuru. Mnanielewa vizuri? Sasa leo wewe unahitaji magunia kila mwaka, unajua kila mwaka utanunua magunia. Baadaye ya kujenga kiwanda chako unaagiza magunia kutoka nje, unachukua pesa za watu wako za ndani unazituma kwenda kutengeneza ajira India. Hizo pesa, kungekuwa na kiwanda hapa, hicho kiwanda kingemwajiri huyu shehe, huyu angepata hela, angetaka kujenga, angemlipa fundi ajenge. Fundi akipata fedha atakunywa chai kwenye mgahawa wa mama anayeuza chai. Mama atapata fedha, atapanda bodaboda, bodaboda atapata pesa, atanunua mafuta kwenye kituo cha mafuta. Yule mwenye kituo cha mafuta atamwajiri mlinzi, pesa itazunguka miongoni mwetu. Lakini serikali yenu inachukua hizo pesa inapeleka kutengeneza ajira India, nyie mnabaki mnafanya beti. Si kama mnaelewa hivi? Mnaelewa vizuri nyie watu? Mnaelewa ninachokizungumza? Huo si ni mto huo? Si kuna mto hapo? Huo mto unaweza kufurika wakati wa mvua, si ndio? Lakini maji yale hayawezi kuendelea kukaa hapo muda wote. Kwa nini? Kwa sababu si yanatembea, yanaondoka, si ndio? Yanaenda baharini. Kwa nini bahari ni tajiri? Kwa sababu ina uwezo wa kukusanya. Uchumi ndivyo ulivyo. Kama huwezi kukusanya, wewe kazi yako ni kutapanya, hakuna siku utakuwa na fedha duniani, haipo hiyo siku. Sasa mna serikali ambayo inaagiza toothpick za kutolea nyama kwenye meno kutoka China. Natengenezaje uchumi hapo? Nchi hii tuna bodaboda, karibia kila kijana anaendesha bodaboda, ndio ajira iliyopo. Uongo kweli? Kwa hiyo tunaagiza tairi kwa mabilioni, kwa mamilioni ya tairi kila mwaka.
Mwaka 70 Mwalimu Nyerere alijenga kiwanda cha General Tyres. Mimi babangu alikuwa na gari, tulikuwa tunanunua tairi za General Tyres, tulikuwa tunanunua betri za Yuasa za Tanzania, hata betri za simu za National zile za kijani ndio zilikuwa zinaaminika, zinatengenezwa Tanzania. Blanketi zinatengenezwa Tanzania. Leo sisi hatuwezi kutengeneza hata spoku, hata tairi ya bodaboda ndani ya nchi yetu, tunatoa pesa zetu tunapeleka nje. Lini huo uchumi utakuwa? Mnanielewa? Lini huo uchumi utakuwa? Ndio sasa wakina Nchimbi wakija hapa na ving'ora na nini, these people are so stupid, hawana uwezo, wamechoka. Wazungu wanasema you cannot teach an old dog new technique. Huwezi kumfundisha mbwa mzee mbinu mpya za kuwinda. Waziri amekuwa serikalini tangu enzi za Mwalimu, ana uwezo wa kufikiri kama mimi? Ana uwezo wa kufikiri kama mimi? Sasa matokeo yake mnaagiza tairi za bodaboda kutoka nje. Lini mtapata pesa muongezee hao askari mshahara? Lini mtapata pesa muongeze askari zaidi? Lini mtapata pesa muajiri walimu zaidi? Ndiyo maana nchi hii ina mashule hayana walimu, na nyie mnasomesha watoto wenu wako nyumbani hawana ajira, kwa sababu pesa ambazo zingekaa ndani ya nchi hizi ziajiri watu zinapelekwa nje kuajiri watu. Hebu sikiliza, hospitali za nchi hii, hospitali zinahitaji zile pamba za vidonda, magozi yale, si mama amefanyiwa operation, si umefanya, si mnajua pamba. Wasukuma wanalima pamba Shinyanga, wanalima pamba si wapi, wanalima Simiyu, wanalima pamba mpaka sasa hivi Katavi hapo wanalima pamba. Kiwanda cha kutengeneza hivyo vitu kinahitaji shilingi bilioni 100 tu. Halafu usiagize pamba hizo za bilioni 50. Hicho kiwanda kiajiri watu wako, ikulipe kitu kinaitwa corporate tax, serikali ipate hela zaidi, lakini pia kikupe wafanyakazi ambao watalipa pay as you earn, ambao ni kodi, uongezee wa askari. Hata nguo, angalia nguo zenyewe zinaitwa uniform, lakini ukiangalia ya huyu haifanani na yule afande. Hii inakuwa kijani zaidi, hii inakataa. Yule mwingine hiyo hapa inakuja kama ya Chadema inakataa, kwa sababu sio wanajishonea wenyewe. Maisha magumu. Na mtu Tunduru peoples, mnanielewa vizuri? Sasa wewe utawaongezeaje hao mabwana mshahara kama wewe unaagiza pamba kutoka nje wakati wewe unalima pamba? Tunaagiza blanketi, blanketi hatuwezi kutengeneza za kwetu. Hiyo nchi gani hiyo? Alafu ukiwaona hapa wana vitambi wamechomekea, utafikiri kuna akili, kumbe hovyo tu. Magari makubwa, vitambi. Na nyie mna watu mnakuaga mnaheshimu mtu eti kwa sababu ana kitambi, yeye amejipulizia perfume, ananukia vizuri, mnafikiri akili boya tu. Si umekaa nao bungeni, unamwangalia unasema huyu alikuwaje hata waziri huyu? Mbona useless kabisa huyu? Lakini ndio wanatuongoza. Tukiwa bungeni mwaka 2017 nilichangia, mimi nilikuwa waziri nishati nilikuwa waziri kivuli wa nishati na madini. Sisi tuna chuma hapo Ludewa, chuma ambacho tunaweza kuchimba miaka 100, na wilaya ya Ludewa ni maskini sana, maskini kabisa, hakuna hata barabara inakwenda pale. Rais Magufuli wakati wanaanza kuchimba bwawa la Mwalimu Nyerere, nikashauri ingieni kwenye YouTube muangalie. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, kabla ya kujenga bwawa hili tujenge kwanza kiwanda chetu cha chuma, namba moja kitapatia vijana wetu ajira 60,000, vijana 60,000 wangepata ajira. Fikiria hivi, nchi hii tangu uhuru serikali ya CCM imeajiri vijana, imeajiri watu 520,000. Kile kiwanda peke yake kilikuwa kinaenda kutoa ajira 60,000, asilimia 15 ya ajira zote ambazo serikali imeajiri tangu uhuru mpaka leo. Hapo hujazungumzia makampuni ambayo yangefanya subcontractors kule, yalete karatasi, yalete vyakula, si yalete nini. Hapo hujazungumzia yale yatakayouza magari, yatakayofanya nini, yatakayowauzia matairi ya magari, hujazungumzia. Nikamwambia mzee, jenga kwanza kiwanda hiki cha kwanza, kitakupa ajira kwa vijana wako. Na kile kiwanda kilikuwa kinahitaji kujengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 3, bilioni 3 ambazo ni fedha za Kitanzania Trilioni 7.8 kingekuwa mkombozi wa uchumi. Bara la Afrika hili linaagiza chuma kila siku kutoka nje. Kwa hiyo tungekuwa na uwezo wa kuuzia Kenya, India na I mean, Ethiopia, si Rwanda, si Burundi, lakini vile vile sisi tungeweza kutumia hicho chuma kwa miaka 100, miaka 100. Mwenyezi Mungu ameweka hapo huo mlima unaitwa Mchuchuma, alafu alivyotupenda akaweka mlima mwingine hapo unaitwa Liganga wa makaa ya mawe, alafu akaweka mchanga wa kusafishia pale pale Iringa, akatuwekea kila kitu. Nikamwambia sasa, Mheshimiwa Rais, ukishajenga hicho kiwanda sasa waite hao unaotaka kuwapa kazi ya kujenga SGR na kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Unamwambia wewe Arab Contractors tunataka kukupa bwawa tujengee. Shilingi ngapi? Shilingi trilioni 4. Sawa, shilingi trilioni 4. Saini mkataba hapa, lakini masharti yetu chuma chote lazima ununue hapa ndani. Kwa hiyo unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha kwa mkono huu. Na nielewa vizuri? They never listen. Hawakunisikiliza, wakatupuuza. Mwaka jana peke yake wameagiza chuma kutoka nje ya nchi cha bilioni 1.2, trilioni 3. Kwa mwaka mmoja tumeagiza chuma cha trilioni 3. Ndio nondo hizo mnajengea sijui nini, trilioni 3. Mwaka juzi hivyo hivyo, mwaka ule mwingine hivyo hivyo. Sasa kwa miaka 3 tu labda umeagiza chuma cha trilioni 10. Ulikuwa unahitaji trilioni 7.8 ujenge kiwanda chako, uchimbe miaka 100, lakini unaona ni bora uzipeleke nje, vijana wako wasipate ajira, wateseke, wabaki wanafanya betting, ili wakati wa uchaguzi uje wape shilingi 100 wavae t-shirt lako limeandikwa chagua mama, na lipicha likubwa hapa mbele linataka kumwangusha. Nakuja hapa bila hoja, kila dakika CCM juu juu zaidi. Sasa huko juu wanatafuta nini? Sisi tuko hapa chini, hapa ndio kuna matatizo hapa, wananchi wako hapa, hakuna maji, hakuna juu wanafuata nini?